Ametembelea area yako na wewe ni pastor. Akifika mkutano ni ya nani? Kwa polisi ni tofauti. Haya, wewe ni chief minister na nimeingia kwa ibada yako. Mkutano inakuwa ya nani? Utafanya tu alafu final utanipea mkutano. Sasa mimi unataka nifanye yangu leo na baba amekaa hapa. Kuna mkutano ni yake. Haleluya. Procedure ni hivyo na inakuanga utaratibu, na nataka tuige hiyo utaratibu ya polisi pia kidogo tu, itatusaidia kuimarisha heshima.
That's constitution in our church. That's what it is.
Yes. So inakuanga hivyo ya kwamba sisi hata koplo akikuja kwa parade na uingie nyuma yake, wewe ni constable. Hata kwa health ni hivyo. Na koplo amesha kuja amesimama mbele ya parade hivi, huwezi ingia kama wewe ni constable. Nataka tuige hiyo mfano. Ianze pale chini. Ndio mzee kijiji aingie kwa kanisa ipate kama washiriki wametulia. Amen? Amen. Na ndio pastor aingie kwa kanisa apate watu wote wa assembly wamekaa na wametulia. Na tupande hivyo hivyo mpaka me I don't expect anybody kuingia kwa ibada kama askofu mkuu ameingia na amekaa. Hiyo ni heshima gani? Haleluya. Ati wewe ndio unatoka mbali na ulijua anakuja. Hapana. Tujaribu kuiba hiyo kidogo kidogo, alafu heshima itakuwa. Na heshima ikikua tu, mpaka tuanze kuheshimiana hapa. Nilikuwa naambia wengine baba askofu ya kwamba imefika kiwango mtu anaweza exchange maneno na askofu mkuu wa kanisa. Na sio ni nini? Ilianza hapa chini. Amejibizana na church elder, ameshinda church elder, amekuja kwa pastor, ametoka kwa pastor, amekuja kwa chief minister, ndio ifike kwa askofu mkuu. Hii mtu alianza wapi? Alianza na baba yake pale kwa boma. Fuatilia huyu mtu mzuri. Sasa nyingine ana exchange maneno mpaka na baba yake mzazi. Na ikapanda ikakuja kwa kanisa, ikakuja hivyo hivyo mpaka ikafika wapi? Kwa askofu mkuu. So sisi watu wa Siaya, naomba tukae na heshima, to avoid to exchange maneno na viongozi wetu, tutii sheria, alafu Mungu atatubariki kupitia kwa hayo. Amen. Amen. Tupigie Yesu makofi. Na tukishikilia hivyo tutaenda mbali kiimani, kwa sababu our main aim ni kuinua kiimani, sio kifua ama nini. Hapana, imani yako ikikuwa juu na yangu ikue juu, tutafanya kazi ya Mungu. Tuimizane, tuinuke, tufanye kazi ya Bwana. Amen. Amen. Baba Askofu, karibu sana. With a short notice, I'm so happy ya kwamba ibada yangu ya kaunti imehudhuriwa na askofu mwenye kanisa. Unipigie makofi. Amen, amen. Anyway, I'm just happy. Msikasirike na mimi maaskofu wengine. Hapa ni kwa baba ni hata kama ni kula hapa ni kwa. Amen. Let me take this opportunity to welcome the chair bishops and let it GSA. Si mkutano imerudi huko. Si mwenye mkutano achukue mkutano yake. Alafu aendeshe.
Ndio.
Amen.
Amen.
Basi haleluya. Haleluya. Sasa sipotezi wakati, sivyo? Ndio. Sivyo? Ndio. Kumkaribisha tu GSA achukue mkutano, sivyo?
Amen.
GSA. Karibu tena Siaya.
Asante.
Tumekukaribisha sana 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 Siaya.
Asante.
Tumekuta sasa kwa ndogo kushinda ule mtu wake.
Asante.
Ama aje?
Mungu sawa.
Asante. Karibu baba.
Baba Askofu, mama wetu daktari, Bishop wa jimbo na viongozi wote na wasalimu mrembe. Mrembe tena. Mrembe ya Yesu. Mkutano wote kwa ujumla, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Siaya mrembe. Mrembe ya Yesu. Tuna furaha leo hii tungekuwa tunaelekea Nairobi, lakini ikia jana hata nikasikia tu mkubwa akiniambia pigia Bishop wa Siaya utakuwa Siaya, na hivyo ndio ujumbe ilikuja, Bwana Kristo ni Bishop wa jimbo. Bwana Yesu asifiwe. So mmekasirika hapo, mmefurahi? Bwana Yesu asifiwe. Yaani, pia naye ni bishop wa jimbo la Nairobi.